Hakika hili ni pigo kubwa sana kwa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Mama G mara baada ya taarifa mbaya zinazomhusu mume wake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda Instagram, moja kati ya story kubwa sana ambayo inazungumzwa tangu jana na leo ni kuhusiana na hiko kisa ama hilo tukio ambalo limemkuta mume wa Lulu ama mume wa Elizabeth Michael, mume wake kabisa Majizo, mkurugenzi wa EFM, ndiye ambaye amepata shida. Na hata ukienda kwenye page ya Elizabeth Michael kuna namna watu wanampa pole, wengine wanamfariji na mambo mengine kama huku, wengine wakimsema na wengine wakimponda kutokana na hilo, huku Lulu akijibu vile vile. Yaani unafahamu Lulu ni moja kati ya watu ambao ana majibu ya papo kwa papo na majibu yake huwa yanakera. Yaani Lulu akikupa jibu moja, yani wewe tafuta tu pa kuendea, yani tafuta tu pa kujifichia na unaweza usirudi tena ku comment kwake. Kwa hiyo licha ya wakati mgumu anaopitia, bana Lulu amefanya jambo la ajabu sana kumjibu shabiki aliyemdisi kuhusiana na mume wake ambaye kwa sasa inasemekana mume wa Lulu yupo ICU. Na unaposikia mtu yuko ICU ama amewekwa ICU, jua kwamba hali yake sio nzuri kabisa kiafya. Lakini hata ukienda kwenye peji yake Majizo, posti yake ya mwisho ilikuwa ni Septemba 10 na leo tunavyozungumza ni Septemba 19. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna namna amepata shida, lakini pia kuna watu wanaendelea kucomment na kumpa pole na kumwombea. Ni taarifa ya ajali kumuhusu mume wa Elizabeth Michael. Ni taarifa ambayo imekuwa ikisambaa tangu siku ya jana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba mume wa Lulu amepata ajali kule Zanzibar walipokuwa wanaendelea na kampeni ama alipokuwa anaelekea kwenye kampeni. Unafahamu kampeni zinaendelea na baadhi ya watu huwa wanatembea na wagombea kwa ajili ya kuendelea kujinadi na nini. Kwa hiyo mtu mzima Majizo naye alikuwa kwenye msafara ama alikuwa naye pia anaelekea bana kwenye kampeni huko Zanzibar. Kwa hiyo taarifa zinaeleza kwamba ni huko huko Zanzibar alipata ajali, kwamba mkurugenzi mtendaji wa EFM TVE Francis Caesar maarufu kama Majizo amepata ajali mbaya, na hiyo ajali imepelekea vifo vya watu wawili, ila yeye amepona, ila tu ni kwamba bado ni majeruhi. Hatuwezi kusema amepona, lakini amenusurika kwenye hivyo vifo vya watu wawili. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilitokea katika harakati za kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Naeleza kuwa Majizo amejeruhiwa vibaya na kwa sasa amelazwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum ICU. Sasa pengine mpaka tunavyoongea hivi bado yupo kwenye hiko chumba ama ameshatolewa, lakini taarifa ndio zinaeleza hivyo. Sasa watu wengi sana wamecomment, unaona, watu wengi sana wamecomment na mambo mengine kama hayo, unaona. Kama huyu alicomment akasema, moyo wangu umeshtuka, moyo wangu umeumia, Mungu we, naomba huyu kaka Majizo apone tu kwa ajili ya Lulu na watoto wao, yani Mungu awakumbuke hao tu, sisi wengine tupoteze, apone tena haraka kwa ajili yao, unaona. Yani kwamba anamuomba Mungu huyo Majizo mume wa Lulu aweze kupona kwa ajili ya mke wake pamoja na watoto. Mwingine amecomment akasema, kweli Watanzania wamebadilika roho, CCM hongereni, mmejua kujaza chuki kwenye vifua vya Watanzania, mtavuna muda si mrefu. Lakini mwingine amecomment, yeye hajafariki. Jamani, hivi kweli mtu ana comment kabisa kwamba eti yeye hajafariki wakati imeelezwa kabisa kwamba yeye amepata majeruhi na ameumia vibaya. Lakini ukienda kwenye ukurasa wa Elizabeth Michael siku ya leo ameweza kushare posti za biashara zake ambazo anazibrand yeye kama brand ambassador ama balozi. Aliposti tu hapo hiyo ya vipodozi. Sasa kwenye comment watu wakaja kumjia juu Lulu, bana, anamwambia no, na posti afu mumeo yuko ICU. Kama huyo hapa alicomment akasema, I'm happy now, I'm sure your hubby is doing well, maana I was shocked kwa hizo taarifa kiukweli, utazani mnanijua, unaona, yani kwamba alivyoona Lulu ameposti basi anaamini kwamba hata mume anaendelea vizuri, kwa sababu Lulu mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni siku 6 zilizopita. Yes, kwa pengine hiyo ajali haikutokea jana wala juzi, pengine ni ndani ya siku hizo. Lulu mara posti yake ya mwisho ni siku 6 kupita ndo aliweza kushare posti, na sio kawaida Elizabeth Michael, kila baada ya siku moja pengine anaweza kashare posti, lakini hiyo siku 6 zilizopita, almost a week, leo ndo amekuja kushare hiyo posti. Watu ndo wanaanza sasa kushtuka mara baada na hizo taarifa pia kusambaa. Lakini mwingine alicomment akasema unataka kumtoa Majizo kafara urithi mali, si ndio? Yani mtu amekuja amecomment hivyo anamwambia Lulu kwamba anataka kumtoa Majizo kafara ili arithi mali. Huyo amecomment akasema strong woman keep it up, lakini huyo anasema Mungu akulinde wewe pamoja na familia yako. Mwingine amecomment akasema hope you are okay Shikana, I cover your family with the precious blood of Jesus, no weapon formed against your loved one will prosper. Mwingine alicomment akasema na hii ndiyo nguvu, maana Mungu anayewapa watu wake. Wakati nyinyi mnawaza kilichopotea, yeye yupo katika kutolikiri na kuliombea. Mungu yupo na familia yako na mmeshinda. Lakini mwingine alicomment akasema Watanzania tupunguze chuki kwa wenzetu waliofanikiwa. Ukipitia comment ni wazi tumefikia pabaya. Unaona, yani kwenye comment unaona kabisa watu kuna wengine waliweza kucomment. Kuna comment hii hapa ambayo mtu alicomment kwa Lulu, Lulu akamjibu, bana, eti mtu ana comment anamwambia hivi wewe bwana wako si yupo hoi huko alafu unapiga picha za furaha. Lulu amemjibu amwambia njoo nichape, sina utu, binadamu na adabu pia nimekosa mimi. Yani Lulu anamwambia okay, kama unahisi kwamba mimi ni yani kwamba yani nina furaha napiga picha za furaha kati mume wangu yuko huru, basi njoo nichape kwa sababu naonekana sina utu wala ubinadamu wala sina adabu pia, njoo nichape. Unaona, yani huyu alikuja akacomment hivyo kwa Lulu na Lulu akaenda bana akamjibu. Kwa hiyo wengi pia au amesema Mungu akulinde sana wewe na familia yako, shetani akae mbali jamani, akuache kabisa. Unafahamu moja kati ya mastaa ambao wamepitia wakati mgumu sana na katika umri mdogo ni Lulu. Kuna majanga mengi sana ambayo ameyapitia. Kwa hiyo hata ile pigo kwa wale ambao wana mapenzi mema na Lulu ama wale tu ambao wana roho za imani, hakika ndio ambao wanamuombea na kumpa pole. Natamani hata hili tena lisimkute Lulu kwa sababu tayari ameshapitia mambo mengi sana. Mpaka amekuja kutulia kwenye ndoa, amekuja kutulia na Majizo, afu tena huyo huyo Majizo ndo aumwe kiasi hiko, alafu aondoke tena. Kuna namna hivi Lulu naweza naye pia tukampoteza. Mwingine alicomment akasema kama umewahi kumuuguza mtu alipata ajali basi utaelewa. Pole mwaya Eliza, Mungu atamponya. Mwingine akacomment akasema majaribu ni mtihani, utashinda sana. Sali sana. Unaona, mwingine alicomment hapa akasema Mungu wangu ninayemwabudu atakulinda wewe na familia yako. Lakini mwingine alicomment akasema Mungu mwema, shetani ameshindwa, tunakupenda Shikana. Unaona, kwa hiyo hivyo. Lakini ukienda kwenye page ya mwenyewe yake Majizo, ukienda kwenye page ya Majizo kuna watu ambao wamecomment kwenye post yake ya mwisho. Majizo post yake ya mwisho ilikuwa ni kuhusiana na Jizo Sound, ilikuwa ni Septemba 10. Unaona, na wengi wakaja hapa wakacomment siku ya jana. Leo watu wameanza kucomment hivyo kwamba Mungu akujalie uponyaji wa haraka kaka, kama habari ni za kweli. Mwingine amesema Mungu, hizi ng'ombe chukua zote, RIP Majizo. Eti jamani, mtu anamtakia mwenzake kifo wakati ni hii. Mwingine alicomment akasema natamani ufe, nitachinja mbo kuku hata kama ni broiler. Kwani Majizo amewakosea nini watu? Unaweza kuona chuki za watu. Mwingine alicomment akasema uliambiwa huyu binti ana roho ya mauti ukusikia. Haya, kamsalimie Kanumba, Komba na wengineo. Kwa anamwambia Lulu ni mtu ambaye ana roho ya mauti, kwa hiyo kwa kuwa watu ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano yetu wamefariki, mfano Kanumba alipata kesi kubwa sana Lulu akasadikia kwamba yeye ndo amemuua Kanumba, mpaka alitumikia kifungo jela miaka yake kama miwili hivi, unaona. Lakini watu ndo hivyo tu wanasema uliambiwa huyu binti ana roho ya mauti, unaona sasa. Kwa hiyo wengi sana wanaamini hivyo kwamba Lulu ndiye ambaye amesababisha ama yuko hivyo. Hebu achilia comment yako tu hapa katika hali ya utu na ubinadamu kwa hili pigo ambalo Elizabeth Michael amelipitia ama analipitia kwa sasa mara baada ya mume wake kusadikika kupata ajali huko Zanzibar, na ni ajali mbaya ambayo watu wawili wamefariki kwenye hiyo ajali, lakini yeye ni manusura, yani amenusurika lakini ni majeruhi bana, na anatibiwa, yuko ICU. Achilia neno la faraja, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea.